Diamond yupo kule nchini Kenya ambako ameenda kwa ajili ya uzinduzi wa EP ya mpenzi wake DonnaTellaEP. Unafahamu Tanasha amekuwa akipromote hii kwa muda kidogo na ameonyesha kwa kiasi kikubwa kwamba ana hamu kubwa na uzinduzi huu, kwa sababu unaelewa hii ni kama sehemu ya kuandika historia kwenye muziki wake. Tangia umeanza kumsikia Tanasha, nadhani hii ndio itakuwa ni event yake ya kwanza na kubwa ambayo inahusisha muziki wake, au vipi? Sasa Diamond ameondoka na timu karibia yote ya WCB. Nimemwona Vice President ambaye ndio Romy Jons, lakini pia viongozi wengine wengi wa WCB wote wameenda huko nchini Kenya. Mbosso vile vile ameondoka, ameelekea huko, plus Jacqueline Wolper ambaye naye pia ameelekea huko kwa ajili ya kwenda kushow love ama kumsupport Tanasha. Wamewasili jana usiku na wamefanya press conference ama kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na issue hii kubwa kabisa. So unaweza ukapata picha kwamba the way Diamond anavyoendelea kumsupport mpenzi wake, kwa sababu kuna siku nimezungumza hapa nikasema mwanzoni kidogo kama alikuwa slow hivi, alimwacha Tanasha asimame kwa miguu yake mwenyewe. Sasa hivi ameona kidogo at least ameweza, na ameweza kuapprove wengi kwamba anaweza kufanya kitu, na ndio maana Diamond ameingia front sasa hivi kumsupport. Unaona kabisa anaondoka na timu kama hii kubwa, yeye mwenyewe atakuwa anatumbuiza huko. Na kama hiyo haitoshi, Tanasha aliweka kionjo siku ile ambacho pengine tunategemea Diamond anaweza kuwa amesikika ama ameshirikishwa kwenye EP hii. So utaelewa kwamba huu ni userious ambao wanajaribu kuweka katika kukuza na kuitengeneza biashara ya muziki wa Tanasha. Tanasha naye naamini atakuwa amefurahi sana, kwa sababu nilikuwa naangalia baadhi ya videos ambazo zinaonesha akiwa anapokelewa, Tanasha anawapokea Diamond na nani, unaona kabisa the way ambavyo yuko na furaha kwa support hii ambayo anaipokea kutoka kwa Diamond. So macho ya wapenda muziki wote kutoka nchini Kenya nadhani kwa siku hii ya tarehe 31 mwezi huu wa kwanza yatakuwa pale Nairobi kwenye uzinduzi wa DonnaTellaEP. Baada ya hapo alisema vile vile atakuja kufanya Tanzania. So bado tunasubiri tuone tarehe ya uzinduzi huku Tanzania itakuwa ni lini. Hopefully na sisi wenyewe tutakuwa ni miongoni mwa watu ambao tutahudhuria. Lakini so far naamini watu wengi wana hamu kubwa sana ya kusikia kile ambacho kitatokea ama kitakachofanyika leo kwenye tarehe hii ya 31 kwenye uzinduzi wa DonnaTellaEP. So hongera sana kwa Tanasha, kwa sababu kama yeye mwenyewe alivyoahidi kwamba kwenye EP yake kuna watu wengi wakubwa amewashirikisha, na leo basi tutaweza kuwafahamu. Lakini uzinduzi huu kutoka Kenya watakaoenda kumsupport kuna Khaligraph Jones, lakini nimemwona Wahu naye yupo kwenye list ambayo ya watu ambao wataenda kumsupport. Kuna The Storyteller ama Nviiri kutokea nchini Kenya ambaye huyu alishawahi kufanya kazi na Tanasha by the way. Unaona, kwa hivyo ni uzinduzi fulani hivi mkubwa sana, au sio? Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.